Upendo ni maisha, watu wa Mungu. Tukikosa upendo, tumekosa maisha. Kwa hiyo asili ya kwetu ni kubeba roho ya upendo. Kila mmoja ukiweza kubeba hiyo roho ya upendo, Mungu tuliye naye lazima atajifunua kulingana na uhitaji wa kwetu. Mungu tuliye naye mara hapa, yeye ni roho, wala si jengo, wala si dhehebu, wala si dini. Yeye ni neno, yeye ni roho. Neno linaitwa upendo. Imani yetu tumewekeza kwa Kristo. Kristo yeye si jengo, si dhehebu, si dini. Yeye ni roho, yeye ni neno. Upendo ni maisha. Upendo ni tiketi pekee itakaokufanya usomeke mbinguni. Manake ukimwita Kristo akichungulia asili yake ikiwemo ndani mwako, ambaye ni neno la upendo, lazima aitike. Ibada zetu ni za imani. Ukiamini kuwa Yesu ni Masia, hakika kutakuwa na majibu kwenye maombi yako. Ukiamini kuwa Yesu ni Kristo, hakika kutakuwa na majibu kwenye maombi yako. Ukiamini kuwa Yesu alikufa msalabani, kazikwa, kaenda kuzimu, kanyang'anya funguo na mamlaka, siku ya tatu alivyofufuka, ukijenga hiyo imani ndani mwako, hakika ukimuita lazima atajifunua kwako. Ukiamini kwa huyu Yesu tuliye naye mahali hapa, ndio yule ambaye ni mwana wa Mungu, yeye ni njia. Hakika ukimlilia, ukimwendea kwa unyenyekevu, kwa uvumilivu na kwa roho ya upendo, lazima ajifunue katikati yetu. Njia ya msalaba ni maarifa. Mimi ni mwanadamu tu, akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ndiye niliyembeba. Naomba na wewe umbebe huyo Roho wa kweli, kwa kuwa ni ahadi ya Baba. Kitaka ukamilifu uonekane, lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu. Tukiishi kama yeye alivyo mtakatifu, hakika njia ya msalaba lazima tuione. Maadui kwetu hawatapata lango. Roho Mtakatifu anaishi palipo patakatifu. Kwa nawaomba watu wa Mungu, utakatifu ni tiketi, ndo asili ya Mungu tuliye naye. Sawa, watu wa Mungu? Yaani asili yetu sisi ni utakatifu. Manake huyu Mungu wa Israeli Aliyopo kwenye hii madhabahu ya Homina, yeye ni mtakatifu. Kwa akichungulia kwako, akiona unatembea kwenye utakatifu, Mungu wa Israeli lazima ajifunue kwenye maisha yetu. Sanduku la agano ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Tujue kuvumiliana. Sisi chini ya jua ni wapitaji, tuko safarini, tunaenda kwetu. Hapa sio mahala petu. Naomba hilo kila mmoja awe nalo, uliandike kwenye mbao ya moyo wako, kila ukaapo, kila ushindapo, kila utendapo, popote usomeke kwamba kweli wewe ni mpitaji. Manake utakatifu lazima utakuwepo tu kwako. Tusiipende dunia. Tukiipenda dunia itatuharibu. Lakini Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa kwake, mengine tutazidishiwa. Anajua kwamba tuko safarini na safarini tunahitaji kuishi. Anajua zaidi ya miaka 2000 alivyomtuma mwanaye kwa ajili ya kutukomboa sisi. Anajua, lakini adui mkubwa wa Injili tulionayo ni mila na desturi. Mwambie jirani yako, ziache mila na desturi. Mwambie tena, mila na desturi ni hatari kwenye maisha yetu na ni adui namba moja wa uokovu. Tumeona, tumesikia pepo wachafu wakisema kwamba hiyo asili yetu ndio kikwazo kikubwa cha maisha yetu. Tunashindwa kufunguliwa, tunashindwa kukombolewa, tunashindwa kuponywa. Ni kwa sababu ya mila na desturi. Ndio maana hatuwezi tukashangaa ukiona mtu anaenda mawaganga, tushangae. Si ndio mila na desturi? Yesu anaonekana ni miungu ya kigeni. Uwe tayari kuchukiwa kama umeamua. Yaani uwe tayari, sawa kwa Mungu. Na ukiwa tayari kuchukiwa, Kristo atakuwa pamoja na wewe. Kwa sababu hakuna aliye zaidi ya huyu Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Nawaomba sana tena sana. Tumeaga kwenye madhabahu zetu za koo za asili, tumejenga madhabahu zetu mpya za utakatifu zenye upendo. Maana ukibeba roho ya upendo huwezi kumfanyia ubaya mtu. Tumeona ukadui wa mtu ni wa nyumbani mwako. Haiwezekani mama aliyekuzaa anakuambia anakupenda afu anakuharibu. Naamini tumeaga, hatujaondoka na vinyago, hilo naamini. Lakini kuna watu toka wiki hii Mungu ananishuhudia, kuna watu bado mna mawazo ya kwenu ambako mmeaga. Jitafakari, itatugharimu sana hiyo. Tuache injili za mazoea, sawa watu wa Mungu? Na hiyo roho ukiiendekeza hapo utaondoka, kwa sababu ndio roho pekee inayowindwa. Aga kweli, mmesikia wenyewe hapo kwamba kama ameaga hatutaki akanyage kwetu. Na iwe hivyo. Uko tayari? Shoka anasema tuamina kesho. Ha. Tunaona unasubiri mwanjinga. Nichile na mwanjinga. Ni gharama.
Nasikia watu wa Mungu, huku tulikokuja ni kuzuri ya zaidi tulikotoka, ila tunahitaji kujenga imani. Kinachotugharimu sisi hatuna imani. Injili ya Kristo ni ya imani. Beba imani, watakufuata. Lakini kama kweli umeacha, wala watakuja kufanya nini? Kuna watu bado wana mawazo. Hizi ni bendera tayari zimeshapeperushwa. Ukilemaa watashusha, utafanyaje? Watashusha. Utawala wote ule, mnapoteka nchi yoyote ile, mahala kokote kule, adui mnapomkamata ni lazima mpandishe ya kwenu. Haleluya, haleluya! Ndio uhuru wenyewe. Sasa Mungu ameachilia uhuru kwa waabudu halisi, lakini watu waabudu halisi wana mashaka, bado wana mashaka. Muulize jirani yako, mwenzangu bado ana mashaka. Anasemaje huyu mwenzio? Hapana, mimi nimeonyeshwa wapo wenye mashaka, wapo, wapo. Ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili. Hanistahili. Mpenda mamako? Jibu, mamako na Yesu.
Yesu.
Eh?
Yesu.
Chunga kondoo hawa. Sio masiara. Sio masiara. Sasa wanawavizia. Si wanajua mtume na bendera zimepaa, ametangaza muda kutolewa mali, watakuita tu. Fika kijijini unaolewa na babu. Najua mimi nikisema kwenye hii madhabahu, sisemi ili mradi kumfurahisha mtu. Nayaona. Ndio mvizio walio nao. Hebu tuzikatae hizo roho, tuage, tumeaga kweli. Kuna wakati nguvu ikiwepo, tutapewa mamlaka ya kusogea. Sisemi mamako babako siwapende, nani kipaumbele? Yesu akikuongoza, ukimpa nafasi atakushindia. Manake hao wakileta sera za mila na desturi watashindwa. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Hili basi limewaka. Na likishawaka bwana, yote anayeshuka wala ashuke. Tusindo vituo. Ndio vituo, utazuia basi ikiwa ishawaka. Kuna basi hizo na vituo. Hata private tutasikia tuchimbe. Haleluya. Haleluya. Nawaomba watu wa Mungu, hii safari ni nzuri na ina matokeo, lakini naomba tusikate tamaa. Sawa? Maisha ya mwilini tuyaache, tumshikilie yeye. Yeye anajua mahitaji yetu ni nini. Lakini nawakumbusha, Mungu anaenda kuachilia baraka kubwa sana kwenye familia zetu. Lakini wajibu wetu ndio ule ule. Chochote mnachokipata kama familia, wanafamilia waabudu halisi, kabla hujafanya lolote, tenga kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Utaona. Haleluya. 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 Mungu ni wa maagano. Sawa? Tunatengeneza familia safi. Sawa? Kuna watu wataanza kujiuliza inakuwaje? Binti yangu, yani mimi nisipokee mali. Wangapi hamtapokea mali? Mama Mtume, mbona umenyosha? Ni bora hizi hizi familia zetu humu, watoto wetu waoane humu, tubadilike tabia lakini haleluya. Maana sasa sisi kama mzigo tena. Wameoana wao kwa wao, lakini da Moto huu hajawahi kutokea, vikao vinatoka wapi? Haleluya. Haleluya. Ni mtihani, lakini Kristo akiwa mbele yako ni kitu rahisi sana. Sawa watu wa Mungu. Tumeteseka vya kutosha. Mungu ameruhusu bendera zimepepea, amemaanisha hakuna atakaye kushinda mahala ulipo na familia yako. Sawa? Sawa. Wao waweke nyuma. Waweke wapi? Unajua ile ambayo tulikulia tunaambiwa baba na mama ni Mungu wa pili chini ya jua. Hizi ilikuwa ni dini. Unajua dini wametutoa mbali ambapo hadi leo ovyo. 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 Ndio maana muda mrefu tulimuona Mungu ni wa nafasi ya pili kuliko baba na nani. Ndio gharama iliyotufikisha mpaka hapa. Kwa nawaomba sana sana, nasisitiza. Mmeona wenyewe anga limefunguliwa, uchumi umeachiliwa, roho za kumtolea Mungu kujenga ufalme wake zimeachiliwa. Tuliona hapo anasema Wabena hawaokoki. Leo wataokoka tu. Haleluya. Si mmesikia? Kuna madhabahu huko kila Disemba walikuwa wanatambika, wanachinja ili Wabena wasiokoke. Si mmesikia? Mimi nilijiuliza sana juzi, Mungu ananionyesha mwanangu hawa. Nikajua kwa tutafanya, kaambia wataokoka tu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nawaombeni hizo roho hata tukiwa majumbani tuzipige. Nasikia? Tuzipige. Mmesikia wenyewe hapa msema hawaokoki Wabena kwa sababu ya mila na nini? Manake zina nafasi kubwa sana mioyoni. Mioyoni. Tukikwepesha hilo, hakika Mungu atakuwa pamoja na sisi. Haya magonjwa hatutayaona. Shida hizi za familia hatutaziona, watu wa Mungu. Tutalima, tutavuna, tutafuga, ajira, biashara tutafanya, tusidanganye mtu. Kwa nini wamestuka vibendera? Wala lazima ujiulize. Unataka kuniambia sisi tuna wingi kiwango gani mara hapa? Tuko wangapi kwani? Mpaka inaonekana mjini watu wanastuka hivi bendera vinaenda wapi? Tuko wangapi sisi? Anga ni anga. Bado kuna makanisa mjini huko makubwa, ibada moja 1000. Sisi kimwili ni wachache, lakini kiroho kumepepea ni wengi. Haleluya. Manake tulivyoonekanika kwenye ulimwengu wa roho ndio hesabu ya kwetu, ndio umiliki rasmi. Ongeza imani. Ongeza imani. Mwambie jirani yako shika neno. Mwambie tena. Shika neno. Ujumbe wa leo. Mimi nahitaji hizo roho hizo. Unasikia? Ujumbe wa leo nataka hizo roho hizo. Wanazosema haziokoki hizo eti. Kweli? Hey. Taokoka tu. Takuwa bakora. Atakuwa bakora, mtaokoka tu. Tu, taki msitaki. Mimi sitoki huu mji. Mpaka kieleweke. Haleluya. Mtaongozwa sala ya toba, mtaondoka, mtarudi tena. Hapa mimi sitoki. Haleluya. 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 Wanaume wa Wabena lazima muokoke. Ni wagumu sana. Lakini sio nyinyi, ni miungu. Mila na desturi. Mila na desturi zimekwisha. Mwambie mila na desturi bye bye. Mila na desturi bye bye. Peperusha wewe. Au mnakumbuka kidogo? Ujumbe wa leo. Mausia ya mwisho au wosia wa mwisho. Leo ndo tunafunga, bendera imepepea hii. Mimi nimetumwa. Maana yake utakaolifuatilia ili ambalo ni somo la leo, Mungu akikuacha umeachwa ni wewe.
Yakobo alimwang'ania malaika, sema sikuachi mpaka unibariki. Kwa naamini na wewe leo kwa kupitia ujumbe huu wa leo, Mungu ana sauti ya kuongea na sisi, manake anahitimisha anachotaka ni kuona nini? Matokeo kwa walio wake. Manake malaika wote tumekabidhiwa, anga tumekabidhiwa, ardhi tumekabidhiwa, kila kitu. Uchumi ni wetu, ni sisi tu. Kwa sisi kazi yetu ni kumwamuru yeye ili vita iwe na ushindi. Manake tuwe na masikio ya rohoni, macho ya rohoni. Atakalolisema Mungu leo kwako, fanya, fanya. Mausia ya mwisho, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 16, 16, 26, sorry. Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 16. 26 tunaanzia 16. Karibu mtu wa Mungu.
Nasoma Kumbukumbu la Torati 26:16.
Amina. Amina.
Leo hivi akuamuru Bwana
Leo hivi akuamuru Bwana. Bwana leo, siku ya leo tumepeperusha bendera, tunaamriwa yatupasayo kuyafanya. Bwana kwa herufi kubwa, ambaye ni Mungu wa Israeli, muumba mbingu na nchi. Maanake vitu vyote viko chini yake, hata uhai ulionao uko chini yake. Leo anakuamuru. Hebu tusikie anatuamuru nini? Ana uhusia gani kwetu sisi kama Mungu wa Israeli?
Mungu wako kuzifanya amri hizi na hukumu.
Kuzifanya amri hizi na hukumu. Manake kuna amri tunazopewa, kuna sheria tunaopewa ambayo tunatakiwa kutembea nayo sasa kwa huu wakati tuliopewa mamlaka ya kutawala, mamlaka ya kumiliki. Kila kitu lazima kiwe na utaratibu. Kwa kuna amri zake Mungu anazoziacha kwenye hii madhabahu ya Homina, ambayo ni ya upendo, unyenyekevu na uvumilivu, ambayo ni sanduku la agano. Mungu wako kuzifanya amri hizi na hukumu. Amri hizi na nini?
Na hukumu.
Kuna hukumu mbele. Tusichekelee tusipofuata haya maagizo, manake kuna laana. Tukifuata hizi amri na haya maagizo, hizi baraka zilizoachiliwa kwetu zitanyang'anywa. Maana yake kinyume cha baraka, nani anayependa kupokea laana hapa alipo? Ayubu. Haya, endelea.
Basi uzishike na kuzifanya kwa moyo wako wote na roho yako yote.
Basi uzishike. Naomba watu wa Mungu, nasikia watu wa Mungu, tunayoagizwa haya tuyashike, tuyashike. Basi uzishike na kuzifanya kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote. Amri mojawapo tulipewa toka mwanzo kwamba Mungu anaenda kutubarikia, kwamba Mungu anaenda kuachilia mafanikio, lakini alituagiza yatupasayo kuyafanya. Mojawapo alisema kwenye uchumi wako anakuomba na anakuagiza tenga, tenga fedha Kwa ajili ya kujenga ufalme wa kwake. Watu wa Mungu, kwa moyo wako wote fanya. Mungu sio muongo. Naamini wote mnaniamini mimi mtume wenu. Nimefurahi sana kuona vibendera kila mtu ameenda kununua. Ndipo nilipoamini kumbe watu wananiamini. Hiyo imani iliyoonekanika leo si kwangu mimi, ni kwake yeye Mungu wa Israeli mwenye mafunuo, ambaye umemwamua kumtafuta kwenye hii madhabahu ili aweze kuachilia baraka kwako. Basi uzishike na kuzifanya kwa moyo wako wote, na roho yako yote, na roho yako Hii ni amri, tujitoe, jitoe kuanzia sasa.
yote.
Sawa watu wa Mungu, jitoe, acha kujiuliza uliza, jitoe. Mungu yu pamoja na sisi. Kuzimu wanajua thamani yako uliyoipata. Endelea.
Umemuungama Bwana leo.
Umemuungama Bwana leo
kuwa ndiye Mungu wako.
Kuwa ndiye Mungu wako. Usigeuke. Na tumeamua. Shida tulionayo si vigeugeu. Mungu tunamtaka, miungu tunaitaka, manake madhabahu tunazitaka. Mungu unamtaka, baba unamtaka, mama unamtaka, na Yesu unamtaka. Hapana, chagua, chagua. Umemuungama Bwana leo kuwa ndiye Mungu wako, kuwa
ndiye Mungu wako, ndiye Mungu wako,
kuwa kuwa ndiye Mungu wako. Na umeambiwa kwamba yule ni mama yako, na umeambiwa kwamba yule ni baba yako. Hivi nimekuuliza swali gani? Ukasema unampenda nani?
Yesu.
Ukasema unampenda Yesu. Kuna mtu amekushauri? Umeamua. Nani alikwambia kwamba yule ni babako?
Nimezaliwa nimewakuta mikononi mwao.
Umewaona? Nani? Hiyo ilizi shingoni uitoe. Kwa mamlaka niliyopewa mbinguni na duniani, huyo ni Yesu Mnazareti aliye hai, niliyembeba na mamlaka kote. Hakuna cha malkia wa kuzimu, hakuna nani. Haya, toa hiyo ilizi shingoni. Unatoa utoi? Uliwekaje? Aliweka nani?
Bibi yake.
Si unaye hapo? Toeni. Si tunachotaka hiyo ilizi itoke.
Amesema utoi. Aya. Ndiyo kweli.
Haraka!
Mwana wangu anafua. Sasa niko kono ifungue beba.
Kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Haraka!
Unatuchelewesha. Toa hiyo ilizi shingoni haraka. Iliyompa ububu miaka yote mtoto haraka. Pandisheni bendera wapendwa. Haraka hivyo hivyo, pandisheni bendera hivyo haraka. Haraka. Haraka, toa hiyo ilizi. Unatoa utoi? We Malkia. Unatoa utoi? Bado. Mimi mtume wewe bado. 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 Bado haraka.
Nimetoa
Tunafuata nini?
vyombo
Ilizi umeiweka wapi?
sehemu za siri pembeni kwa mtoto.
Kwa nani? Wewe unacheza, mimi sio yule mtume wa Songea ujue.
Kweli ndio ulikuwa mshipa wa ngiri, ila ilikuwa ni ilizi.
Ilikuwa ni ilizi. Itoe. Shika mwenyewe. Weka utosini kwako. Haraka! Moja! Weka utosini kwa huyo malkia haraka. Haraka! Kwa mamlaka niliyopewa. Kwa mamlaka niliyopewa, weka utosini haraka. Weka utosini kwako wewe malkia haraka. Haraka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Haraka. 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 Weka utosini haraka.
Nimemwekea
Umemwekea nani?
malkia wangu.
We malkia. We malkia.
Mnaniua, mnaniua.
We malkia. Umepokea nini? Iko kwenye nini?
Mmesema weka kwenye kichwa.
Umeweka kwenye kichwa. Toeni hiyo misumari kwenye miguu haraka. Kwa pamoja haraka, toeni hiyo misumari haraka. Kwa pamoja haraka, toeni misumari miguu yote haraka. Kweli inchi 8 ya msumari mtoto wa miaka mingapi? Au unasema tunawapenda ndugu. Haraka nitakiwa kutembea huyo mtoto. Misumari ya inchi 8. Haraka.
Nimetoa,
Bado, bado.
nimetoa, nimetoa,
Bado. Weka utosini kwa malkia. Mbona sisi Yesu alipigiliwa bwana? Ye nani huyu? We nani? Weka kichwani utosini kwake wewe malkia haraka hiyo misumari.
nimemwekea.
Bado. Takumdanganya nani wewe?
Ameweka, ameweka, ameweka. Unaniua jamani, kila siku mimi unaniua.
Ninapigilia kwenye utosi wa misumari. Napigilia kwenye utosi wa misumari. Napiga. Napiga kwa damu ya Yesu. Napiga kwa damu ya Yesu. Inazama hiyo. Inazama kwenye ulimwengu wa roho. Inazama kwenye ulimwengu wa roho. Unapokea mauti. Wakwetu alifufuka, wewe hutafufuka. Unapokea. Vunja hilo agano kuhusu mtoto haraka. Tamka mliotamkia na huyo mbuzi ambao mlichinja kwa haraka.
Kuanzia leo,
Tamka.
kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo nitazaa watoto wazuri na watakuwa kilema, watatembea, ila mmeniua, mmeniua, ila tu, ila tu, Ila tu asimame katika imani.
Mimi huyu. Asimame, ila asimame kwenye nini?
Katika imani.
Mtume akisema mumkubali, ila mapepo yakisema ndo mtafuata.